Tunakuomba sasa kwa heshima na taazima, mwenyekiti wetu wa machinga mkoa, tunakukaribisha rasmi sasa uweze kuwasalimia kamati ya Gulio la Tangamano waweze kututambua na pia kutueleza sasa ni nini kitakachokuwa kinaendelea baada ya hapo. Karibu sana.
Nashukuru sana. Awali ya yote nisimame na niseme na washukuru sana ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunitambulisha, kunikaribisha kwenye hiki kikao ili niweze kusema machache yaliyojiri tangu tarehe 22 mwezi wa pili Dodoma.
Yoshe mchomeke.
Wizara ya Maendeleo, Ustawi wa Jamii, Jinsia na Wenye Uhitaji Maalum ilichaguliwa na Rais. Tumetolewa kwenye Wizara ya Viwanda Biashara, tumetolewa TAMISEMI kwa sababu kote tulikuwa tunayumba yumba, maana sehemu zote tunaingia. Kwa hiyo tumerudishwa sasa sehemu ya ulezi. Sehemu ya ulezi ni maendeleo ya jamii, maendeleo ya kila mtu awe na maendeleo. Kwa kuwa serikali imetutambua, imetupeleka kwenye wizara, sasa hivi hatujapewa bajeti maalum kwa sababu tumeanzia katikati, lakini huku mbele tunakoenda tutakuwa na bajeti kabisa ya uendeshaji wa shughuli zetu za ofisi za kibiashara za kuwasimamia wafanyabiashara ndogo ndogo au kwa jina maarufu wa machinga. Sasa nitaomba tu labda niwarejeshe nyuma kidogo. Kabla sikuendelea, ni ombe niwatambulishe baadhi ya viongozi waliopita. Kama vile mwenyekiti alivyosema, kuna tatizo kidogo ambalo tumelipata kwa ajili ya mawasiliano. Mkoa wa Tanga ni mmoja katika mikoa 10 ambayo ilikuwa inatakiwa sasa hivi iwe na vizimba kila machinga. Yaani mikoa 10 ambayo ilipewa upendeleo.
Naitwa Ernest Matondo.
Huyo ndio mwenyekiti wa taifa. Sasa hivi kuna ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi. Ofisi ya machinga taifa ilikuwa Mwanza, sasa hivi imehamishiwa Dodoma. Baada ya kikao kazi tulichokuwa tumekaa mwezi wa pili, serikali imetupa ofisi jengo kabisa, ikatununulia na furniture, ikatuwekea ndani. Kwa hiyo leo ukienda Dodoma unapata shida yoyote, kama wewe ni machinga unatambulikana, unaingia kwenye ile ofisi, unatatuliwa, unasaidiwa matatizo yoyote atakayokukuta huko Dodoma. Ofisi ipo wazi na viongozi wapo. Shirikisho, baada ya kukaa hicho kikao, tulipata makamu mwenyekiti anaitwa Anthony Lusinde, Steven Lusinde, yuko Dar es Salaam. Nafikiri mtakuwa mmemuona sana, maana yake yeye ndio hata anatuwakilisha vizuri pia kwa kanda hii ya Dar es Salaam. Na ndio shirikisho limepamba moto kwa ajili ya hawa viongozi hawa ninaowatajia habari zao. Huyo ni makamu mwenyekiti. Katibu mkuu anatoka Mwanza na naibu katibu mkuu anatoka Iringa, anaitwa Mwanakijiji, jina maarufu ndio hilo, Mwanakijiji, Joseph Mwanakijiji. Sasa hawa ndio viongozi wa taifa kwa mfumo ulioundwa. Tutakuja kukaa kikao kingine, tutawaletea ili tuwakabidhi katiba muone mpangilio kuanzia mwanzo mpaka chini. Sasa hivi mama amepania kubadilisha kabisa maisha ya machinga, na asiwe machinga wa kufa, yani unaendelea kuwa machinga. Ngoja nimtanie mama Neema hapa kidogo. Miaka 20 wewe ni machinga. Utabadilika kwa sababu serikali imeweka mfumo kwamba utakopeshwa pesa kwenye biashara yako bila dhamana. Yani huweki nyumba wala huweki kiwanja wala hutoi vyombo vyako, haviorodheshwi. Ukishapata huu mkopo utakuwa unalipiwa 5.5%. Yaani kama mfano ukichukua shilingi milioni 1, wewe utarudisha 1,050,000 kwa mwaka. Hata kama unauza karanga pia hautashindwa kulipa huo mkopo. NMB bado fedha zilizotengwa za CRDB.
Waalaikum salaam.
Kwa hiyo serikali imeamua Kubadilisha kabisa maisha ya machinga. Utakuwaje, utawezaje kukopa? Unachotakiwa kufanya ni kuwa mwanachama wa shirikisho, kuwa na kitambulisho chako cha machinga, utakuwa na kizimba ambayo ndio hii sasa tunalizungumzia hapa, ili tukishakubaliana, manake sasa hivi ni spidi, tunatakiwa tuwe tumemaliza kabla hatujafika mwezi wa 5, kwa sababu shirikisho linazinduliwa, tunazindua siku ya Machinga Day. Yaani kutakuweko na siku ya kitaifa kabisa ya machinga. Yaani hiyo siku ni ya kwetu sisi wa machinga. Unazunguka, tunafanya mambo na serikali inatutambua, sio ya kifichi.